Yaqulu Abu Furaihan hafidhahu Allah, wa hadhihi aidan qissatu imra'atin salihah wa ummiha allati nasahat laha. Na hiki pia ni kisa kingine cha mwanamke mwema na mama yake aliyempa nasaha. Fahadhihi alqissa tukhatibu al-ummu an-nasihatu ibnataha. Kisa hiki mama mwenye kutoa nasaha anampa nasaha binti yake. Wa hiya tukhatibu al-binta al-aqila, na mama huyo anazungumza na binti mwenye akili, msichana wake huyo mwenye akili. Kama tukhatabu kullu mutazawija, kama anavyoambiwa kisa hiki kila mwenye kuolewa. Huyu mama anamwambia binti yake na kumpa nasaha, na nasaha hizi zimfikie kila mwenye kuolewa. Kisa chenyewe ni hiki kifuatacho. Khataba al-Harith ibn Amr maliku Kinda bint Auf ibn Milham al-Shaybani. Al-Harith ibn Amr, mfalme wa Kinda, alimposa binti wa Auf ibn Milham al-Shaybani, wadhalika lima balaghahu min jamaliha wa quwwati aqliha, na alimposa kwa sababu ya ilivyomfikia habari za uzuri wa binti huyo na akili yake kubwa alionayo. Fatazawajaha, akamuoa. Falamma arada an yahmiluha ilayya, au qala falamma aradu an yahmiluha ila zawjiha, walipotaka kumpeleka kwa mume wake, yani yeye. Qalat laha ummuha, mama yake alimwambia huyu binti baada ya kuolewa, walipotaka kumpeleka kwa mume wake, mama yake huyu bibi harusi alimwambia, ai bunayya, ewe binti yangu, ewe mtoto wangu, innal wasiyata law turikat lifadli adabin turikat lidhalika mink, wasia lau ungewachwa kwa fadla za adab, basi ungewachwa lidhalika, kwa ajili hiyo, minki, kwako wewe. Walakinaha tadhkiratun lilghafil, lakini wasia ni kumkumbusha mwenye kughafilika. Walakinaha tadhkiratun lilghafil, lakini wasia ni ukumbusho kwa mwenye kughafilika. Wa ma'unatun lilaqil, na wasia ni wenye kumsaidia mwenye akili. Wasia ni ukumbusho kwa mwenye kughafilika, unamkumbusha wasia huo. Wa ma'unatun lilaqil, na ni msaada kwa mwenye akili. Walau anna imra'atan istaghnat 'ani zawji lighina abawayha wa shiddati hajatihima ilayha kuntu aghna an-nasi anhu. Huyu mama anamwambia binti yake, anamwambia lau mwanamke angejitosheleza na mume, lighina abawaiha, kwa sababu ya utajiri wa wazazi wake, wa shiddati hajatihima ilaiha, na mahitajio yao makubwa kwa binti wao, kuntu aghna nnasi anhu, mimi ningekuwa ndiye mwenye kujitosheleza sana na mume kuliko watu wengine. Walau anna imra'atan istaghnat 'ani zawji lighina abawaiha, lau mwanamke angejitosheleza na mume kwa sababu ya utajiri wa wazazi wake, ingekuwa mwanamke hahitaji mume kwa sababu ya utajiri wa wazazi wake, wa shiddati hajatihima ilayhi, na kwa sababu ya uhitaji wao wazazi mkubwa kwa huyo binti yao, ingekuwa kwamba binti yao wanamhitaji sana kukaa naye na kuishi naye, na hawana haja na mume, asiolewe huyu binti yao. Kuntu aghna nnasi anhu, mimi ningekuwa ni mtu ambaye sihitaji sana mume kuliko watu wengine. Walakinna nisaa lirrijali khuliqna, lakini wanaume wameumbwa kwa ajili ya wanawake wameumbwa kwa ajili ya wanaume.
Walahunna khuliqa rijalu, na wanaume nao wameumbwa kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo kila mwanamke anahitajia mume na kila mume anahitajia mke. Leo ingekuwa mwanamke anasema hahitaji mume, basi mimi ingekuwa sihitaji mume kuliko watu wengine wote, sababu nilikuwa nina uwezo. Lakini wanawake wameumbwa kwa ajili ya wanaume na wanaume nao wameumbwa kwa ajili ya wanawake. Yani lazima kuoana, lazima kuoana, mke aolewe na mume naye aoe. Ndivyo ilivyo, ndivyo walivyoumbiwa. Kama kuna wanawake wengine sasa hivi wakiwa labda wana uwezo, wanafanya kazi wao, eti wanasema kwamba hawana haja na kuolewa kwa sababu wana uwezo, wana majumba, wana magari, kwa hiyo hawana haja na kuolewa. Sio kweli hayo maneno yao na ni madai yao hayo sio kweli. Ndio anasema huyu mama, walakinna nisaa lirrijali khuliqna walahunna khuliqa rijal, lakini wanawake wameumbwa kwa ajili ya wanaume na wanaume wameumbwa kwa ajili ya wanawake. Ai bunayya, e binti yangu, innaki faraqti aljawa alladhi minhu kharajti, wewe umeachana na lile anga ulilotoka. Innaki faraqti aljawa alladhi minhu kharajti, wewe umewachana na lile anga ulilotoka. Wa khallafti al'usha alladhi fihi darajti, na umewacha ile nyumba ambayo wewe umekulia. Ila wakrin lam taarifihi, kwenda kwenye nyumba ambayo huijui. Wewe ulikuwa katika nyumba yetu ambayo umekulia katika nyumba ile tangu mchanga, sasa hivi unakwenda kwenye nyumba ambayo huijui. Wa qarini lam ta'lifihi, na rafiki ambaye hujamzoea huyo mume wako. Unakwenda kwa rafiki ambaye hujamzoea. Fa asbaha bimulkihi alayki raqiban wa malika, amekuwa mume huyo kwa ufalme wako, kwa kule kukumiliki, amekuwa ni raqiban, ni mwenye kukuchunguza na mwenye kukihifadhi, wa malikan, na ni mwenye kukumiliki. Fakuni lahu amatan yakul laka abdan washika, kwa hiyo kuwa wewe kuwa kwake ni kijakazi, yakul laki abdan washika, atakuwa kwako ni abdan, ni mtumwa, washikan, ni mwenye kudhibitiwa. Ya bunayya, e binti yangu, ihmili anni ashra khisalin takul laki dhukhran wa dhikra, e binti yangu, chukua kwangu mambo 10 yatakuwa kwako ni akiba na ni ukumbusho. Ihmili anni ashra khisalin takun laki dhukhran wa dhikra, chukua kwangu mambo 10 yatakuwa kwako ni akiba na ni ukumbusho. Akaanza kumtajia mambo 10 hayo. As-suhbatu bilqanaa, usuhuba kwa kukinai. Usuhuba kwa kukinai, yani suhubiana, ishi na mume wako kwa kukinai, kwa kutosheka. Tosheka kila unachopewa na mume wako. As-suhbatu bilqanaa, usuhuba na mume wako bilqanaa, kwa kukinai. Kinai, tosheka kila ulichopewa na mume wako. Usiwe hutosheki kila unachopewa bado, kila unachopewa bado. La, as-suhbatu bilqanaa, usuhuba pamoja na kukinai. Walmuasharatu bihusni sam'i wat-ta'a, na kukaa na mume wako kwa uzuri wa kumsikiliza na kumtii. Walmuashara, na kukaa vizuri na mume wako, bihusni sam'i wat-ta'a, kwa uzuri wa kumsikiliza na kumtii. Wataahudu limawqi'i ainihi, na kupatiliza mahali pa macho yake. Wataahudu limawqi'i ainihi, na kupatiliza mahali pa macho yake, yani pale anapokuona, patiliza macho yake, yani kukuona wewe katika hali nzuri. Yapatilize macho yake ni vipi? Ni kwamba uwe katika hali nzuri, kila anapokuona afurahike kwa kukuona wewe uko katika hali nzuri. Wataahudu limawqi'i Ainihi ndio ile kujipamba kwa ajili yake, kupatiliza mahali pa macho yake. Watafaqudu limawdhi'i anfihi, na pia na kuchunguza mahali pa pua yake. Kuchunguza mahali pa pua yake ni vipi? Ni kwamba usiwe na harufu mbaya, harufu ambayo yeye ataisikia vibaya na kukirihika. Watafaqudu limawdhi'i anfihi, na pia na kuchunguza mahali pa pua yake. Fala taqau ainuhu minki ala qabihin, macho yake yasiangalie kwako kitu kibaya. Fala taqau ainuhu minki ala qabihin, macho yake yasiangalie mahali palipo pabaya kwako, isiangalie katika sifa mbaya, nguo mbaya ulizovaa, kitu kadha, mandhari yako sio mazuri. Fala taqau ainuhu minki ala qabih, macho yake yasiangalie kabihin, mahali palipo pabaya kwako, yani usiwe mchafu mchafu akaona uchafu wako. Wala yashummu minki illa atyaba rihin, wala asinuse kwako isipokuwa harufu nzuri sana. Wala yashummu minki illa atyaba rihin, na asinuse kwako isipokuwa harufu nzuri. Hiyo ndio tafsiri ya ile wataahudu limawqi ainihi watafaqudu limawdhi anfihi. Fala taqau ainuhu minki ala qabihin, hiyo ndio tafsiri ya wataahudu limawqi ainihi, na kupatiliza mahali pa macho yake. Maana yake fala taqau ainuhu minki ala qabih, macho yake yasiangalie kwako kitu kibaya, kitu kichafu. Usiwe mchafu akaangalia kwamba wewe ni mchafu. Wala yashummu minki illa atyaba rihin, hii ni tafsiri ya watafaqudu limawdhi anfihi, kupatiliza mahali pa pua yake, yani asinuse kwako, asihisi kwako isipokuwa harufu nzuri sana. Walkahalu ahsanul husni, na wanja ndiyo mzuri wa mahali pazuri na wa mtu mzuri. Walkuhlu walkahalu ahsanul husni, wanja ndiyo mzuri zaidi wa uzuri. Walmau atyabu tibi almafqud, na maji ndiyo atyabu tibi almafqud, ndiyo harufu nzuri ya harufu nzuri ya manukato au ya marashi yaliyokosekana. Walmau atyabu tibi almafqud, na maji ndiyo marashi mazuri zaidi ya hayo marashi yaliyokosekana. Wataahudu liwaqti taamihi, pia kupatiliza wakati wa chakula chake. Wataahudu liwaqti taamihi, kupatiliza wakati wa chakula chake, ule wakati ambapo yeye ndo anataka kula, jaribu kupatiliza uwe wakati ule ule chakula kiwe tayari. Sio ametoka kazini chakula bado, sio ulikuwa na shughuli gani, kwa chakula bado, asubiri tena. Ndio wataahudu liwaqti taamihi, kupatiliza wakati wa chakula chake. Walhuduu anhu inda manamihi, na hudu utulivu wakati wa kulala kwake. Walhuduu anhu inda manamihi, na utulivu wakati wa kulala kwake. Usimwamshe amshe ukamsumbua, mbona hakuna hiki, mbona hakuna kitu kadha, na yeye amepumzika amelala, usimsumbue. Walhuduu anhu inda manamihi, utulivu wakati wa kulala kwake. Fa inna hararata aljui malhaba wa tanqisa an-naumi mabghadha, kwa sababu joto la njaa ni moto. Wa tanqisa an-naumi, na kuvurugiwa usingizi, mabghadha ni kuudhiwa, ni kitu kinaudhi. Kumwamsha mtu au kumfanyia fujo mume ni kitu kinaudhi. Fa inna hararata aljui malhaba, kwani joto la njaa ni malhaba, ni moto. Wa tanghisa an-naumi mabghadha, na kuvurugiwa au na kukoseshwa usingizi kwa sababu hakuna utulivu, mara unamfanyia fujo, mara hivi. Kwa hiyo ndio watanqisa an-naumi, watanghisa an-naumi mabghadha, kuvurugiwa usingizi ni mabghadha, ni kitu kinaudhi.
Walihtifadha bibaitihi wa malihi, na kuhifadhi nyumba yake yule mume na mali yake. Waliraa ala nafsihi wa hashmihi, na kuangalia na kupatiliza na kuishughulikia nafsi yake na heshima yake. Wa iyalihi, na watoto wake. Fa inna lihtifadha bilmali husnu taqdir, kwani kuhifadhi mali, mke kuhifadhi mali ya mume, husnu taqdir ni uzuri wa makadirio. Waliraa ala aliyali walhashmi jamilu husni tadbir, na kuangalia na kutunza kuwatunza watoto na heshima ndio uzuri wa kutengeneza mambo yake. Kisha akaendelea umama kumwambia binti yake, wala tufshi lahu sirra, wala usimdhihirishie siri. Wala tufshi lahu sirra, wala usimtangazie siri. Kama kuna siri fulani yako wewe na yeye, usimtangazie kwa wenzako wala kwa kina nani, usimtangazie. Basi mume wangu ana siri kadha, mume wangu ana kitu kadha. La, wala tufshi lahu sirra, usimtangazie siri yake. Wala ta'si lahu amra, wala usimuasi amri yake yoyote. Wala ta'si lahu amra, wala usimuasi amri yake yoyote, maadam si ya maasiya. Kama amri si ya maasiya, amri yake anayokuamrisha usimuasi. Ikiwa ni maasiya, naam, kama ni maasiya anakuamrisha maasiya, hapo la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe wakati unamuasi muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mume anakuamrisha maasiya, hapo usimtii, usimkubalie, muasi. Lakini kama mume hakuamrishi maasiya, hapo ni lazima, ni wajibu umtii. Idhan wala ta'si lahu amran, usimuasi amri yoyote. Kuna waume wengine waamrisha maasiya. Leo tutatoka usivae niqabu. Vipi utamwambia mke asivae niqabu na fitna imejaa? Au leo tutatoka utavaa suruali, utavaa suruali ile yangu ile jinzi na ile fulana yangu ile fulana yangu iliyoandikwa Mesco, iliyoandika Messi, utaivaa wewe. Sasa hiyo si maasi, mke atavaaje nguo za kivulana? Kwa hiyo maasi kama hayo usimkubalie muasi. Lakini amri nyingine yoyote ambayo si ya maasi, ni wajibu mwanamke amtii mume wake. Wala ta'si lahu amran, usimuasi amri yake yoyote. Fa innaki in afshaiti sirrahu lam ta'mani ghadrahu, kwani wewe ukidhihirisha na ukitangaza siri yake hutaaminika na khiana yake. Fa innaka in afshaiti sirrahu lam ta'mani ghadrahu, kwani wewe ukiitangaza siri yake hutaaminika na khiana yake, itakuwa umemfanyia khiana, itakuwa umemfanyia khiana kwa vile siri yake umeitangaza kwa watu. Wa in asaiti amrahu au gharti sadrahu, na ukimuasi amri yake basi utamuudhi kifua chake, utamtia machungu katika kifua chake. Thumma taqi ma'a dhalika alfaraha in kana taraha, kisha ogopa pamoja na hivyo furaha. Ittaqi ma'a dhalika alfaraha in kana taraha, kisha ogopa pamoja na hivyo furaha akiwa yeye ni mwenye huzuni. Akiwa mume ana huzuni, wewe usifurahike, sababu huzuni yake na wewe iwe ni huzuni yako, na furaha yake iwe ni furaha yako. Lakini sio mume ana huzuni, labda amepata hasara katika biashara zake, wewe wafurahika, isiwe hivyo. Thumma taqi ma'a dhalika alfaraha in kana taraha, kisha ogopa pamoja na hivyo furaha akiwa yeye ni mwenye huzuni. Waliktiaba indahu in kana fariha, na pia kujihuzunisha kwake akiwa ni mwenye furaha. Akiwa mume mwenye furaha, wewe usijihuzunishe kwake. Akiwa na furaha na wewe uwe na furaha, akiwa na huzuni na wewe uwe na huzuni, ndio inavyotakiwa. Lakini yeye ana furaha, wewe wajihuzunisha kwake, una huzuni. Fa innal khislata alula min at-taqsir, kwani ile sifa ya kwanza ni katika uzembe. Ipi? Ile akiwa na huzuni wewe una furaha, huo ni uzembe huo. Ikiwa yeye ana huzuni wewe una furaha, huo ni uzembe kwako.
Fa innal khislata alula min at-taqsir, kwani ile sifa ya kwanza ni katika uzembe. Wathaniyata min at-takdir, na hii ya pili ni katika uchafuzi na ni katika kumharibia, kwamba yeye ana furaha wewe una huzuni. Hii ni katika kumchafua na kumchafulia na kumharibia furaha yake yule mume. Kisha akasema huyu mama, wakuni ashadda ma takunina lahu i'dhaman yakun ashadda ma yakunu laki ikrama, na kuwa wewe ashadda ma takunina lahu i'dhama, yani iwe unamuadhimisha zaidi. Kuwa ashadda ma takunina lahu i'dhama, kuwa wewe kwa mume wako unamuadhimisha zaidi. Yakun ashadda ma yakunu laki ikraman, na yeye atakuwa anakukirimu zaidi. Kila unapomuadhimisha na yeye anakukirimu zaidi. Wa ashadda ma takunina lahu muwafaqa, na zaidi unapokuwa unamuwafiki. Yakun atwala ma takunina lahu murafaqa, atakuwa anasuhubiana na wewe kwa muda mrefu. Kila unapomuwafiki na yeye atakuwa anasuhubiana na wewe na kukaa na wewe kwa muda mrefu, kwa sababu unamuwafiki katika mambo yake. Wa'lami annaki la tasilina ila ma tuhibbin hatta tu'thiri ridahu ala ridhak, najua wewe binti yangu, jua kwamba hutafikia unaoyapenda mpaka ukhitari radhi yake kuliko radhi yako, wa hawahu ala hawaki, na mapenzi yake kuliko mapenzi yako, fima ahbabti wa karihti, katika unaoyapenda na unaoyachukia. Wa'lami, najua wewe binti yangu, annaki la tasilina ila ma tuhibbin, kwamba wewe hutafikia unaoyapenda, hatta tu'thiri ridahu ala ridhak, mpaka ukhitari radhi zake kwanza kuliko radhi zako, wa hawahu, na mapenzi yake, ala hawaki, kuliko mapenzi yako, fima ahbabti wa karihti, katika unaoyapenda na unayoyachukia. Tanguliza kwanza anavyopenda yeye kuliko anavyopenda wewe. Tanguliza kwanza kumpa radhi zake kuliko radhi zako. Wallahu yukhayyiru laki, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanya bora. Fahumilat fasullimat ilayhi, asema fahumilat fasullimat ilayhi, akachukuliwa yule binti akapewa yule mume. Fa'adhuma mawqi'uha minhu, yakawa makubwa mafikio yake kwa yule mume, yule mke. Fa'adhuma mawqi'uha minhu, yakawa makubwa ile kuingia kwake yule mke kwa mume ikawa ni jambo kubwa. Wa waladat lahu almuluka sab'a alladhina malaku ba'dahu alyaman, na akazaa akamzalia mume huyo wafalme saba waliomiliki baada yake al-Yaman. Akazaa mwanambinti huyo alimzalia mume wake wafalme saba ambao walimiliki Yaman, kutokana na kukaa vizuri na mume wake na kusikiliza nasaha za huyu mama yake. Wa anshada rajulun li zawjatihi yaidhuha wa yubayyinu laha ma yuhibbu. Na hivi pia ndio inavyotakiwa, binti akiolewa basi wazazi wake wampe nasaha, wazazi wake wampe nasaha kwamba wewe utakwenda kwa mumeo, mumeo kadha, mumeo ni mtu mzuri, kaa naye vizuri, fanya hivi. Wazazi wampe nasaha yule binti, nasaha zile zinakaa katika moyo wake, kila anapokumbuka anafikiria zile nasaha zile. Lakini akiachiwa tu binti peke yake bila kupewa nasaha, huenda atapata marafiki watampa kinyume cha nasaha zile. Kwa hiyo wazazi ni jukumu lao, mara tu binti anapotaka kwenda kwa mume wake, wampe nasaha, wampe mambo mazuri, maneno mazuri, wamuelekeze na wamfundishe na wamuelimishe yale ambayo anatakiwa ayafanye kwa mume wake.